Ile jukwaa lao halina viti. Wako kama 500 hivi, 500 600. Wanaweza kafika Tabuku. Yaani kwa mfano ile VIP A ile ya uwanja Taifa ile yote inakuwa haina viti, inakuwa na ngazi tu. Kile ndio kikundi chao. Na pale hawalipiwi tiketi, hawalipiwi nauli. Wale ni kikundi ambacho kilianzishwa maalum kwa ajili ya kusupport au kushangilia uwanjani. Kile kikundi kikiwa kinaimba chenyewe uwanjani, uwanja mzima unawasikiliza wao. Wana vibe. Na mkiomba hata picha, bahati nzuri nilichukua video kwa sababu niliona ile hamasa ambayo walikuwa nayo, nilipendezwa nayo, nilivutiwa nayo. Kwa hiyo natamani ile Blue Lions, wale Simba wa Blue wa Al-Hilal, natamani kuwaona nyuki wa kijani na wanjano wa Yanga wakikua. Kwa hiki ambacho tunakiona hivi sasa, naamini baada ya miaka kadhaa wanaweza kafika mbali. Wale Blue Lions mwaka wa 21 hivi sasa, kazi yao ndio hiyo, kwenda uwanjani kushangilia katika uwanja wao Al-Hilal ule wa Sudan. Kwa hiyo naamini ni challenge ambayo niliiona kule, na tulikaa na Ali tukasema kwa nini tusichukue kile kitu. Akasema superb, akaanza kwa mara ya kwanza akakubali. Leo pia mwitikio sio mbaya, naamini hata baadaye miaka inayokuja nafikiri hawa nyuki wa kijani na nyuki wa njano inaweza ikaja ikawa kikundi kikubwa cha ushangiliaji ambacho kitakuja kutengeneza historia ya kipekee nafikiri.
Priva, kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa haijawahi kuwa kazi rahisi hata siku moja kwenye masuala ya mpira wa Tanzania. Tueleze upande wa digital, hamasa kwako zimefikia kwa ukubwa gani, ama unafanya kazi kubwa kiasi gani kuhakikisha na wewe unakuwa ni mmoja wa watu ambao wanachachwa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michuano ya kimataifa, hususan Jumatano ambako tunaelekea dhidi ya Real Bamako?
Mimi najua mechi ya Bamako itavuta kwa kiasi kikubwa. Matokeo ya mchezo uliopita dhidi ya TP Mazembe pia itavuta kwa kiasi kikubwa. Kwenye digital unaweza ukatengeneza hamasa kupitia mitandao ya kijamii, lakini kama hakuna mwitikio wa shabiki akija na kuta nini, ni ngumu sana. Kwa hiyo unapomuita shabiki kuja uwanjani lazima ajue kuna kitu gani inaenda kukifuata. Sasa baada ya mechi ya TP Mazembe, naamini mashabiki wengi sasa wana mwamko, wanajua kabisa wazi kwamba hivi sasa nikienda uwanjani sitotoka na kwikwi, sitotoka na povu. Fanyie mama surprise, mwambie mama leo nakupeleka uwanjani kwenda kupata ile full shangwe ile. Katika zawadi ambayo pengine utampa mama yako siku hiyo inayokuja, kama mama yako ni mpenzi wa mpira au yuko Dar es Salaam kuelekea katika mchezo wetu wa Bamako, ni zawadi ya kuja kupata full shangwe la pira sukari dhidi ya Bamako katika uwanja wa Mkapa.
Mpira sukari mix ya ugali.
Unaweza ukamleta mpenzi wako pia, ukamuonesha pira sukari pale uwanjani, ukamleta mpenzi wako, ukamleta mke wako, ukamleta mama yako au hata rafiki yako wa kike. Kwa vijana siku hizi nasema si crush wangu, BFF sijui. Kwa hiyo unaweza ukamleta kwa ajili ya hilo vibe.
Sawa, Priva, kuna Yanga app ambayo kwa sasa inafanya vizuri kwa kweli. Taarifa za Yanga kiuhakika nyingi zinapatikana humo. Tuambie mwitikio ukoje kwa mashabiki wa Young Africans kwenye kujiunga na Yanga app, na mmefikia asilimia ngapi ya kile ambacho mlikuwa mnataka kukiachieve kwa msimu huu ambao mnaanza nao?
Naweza kudiriki kusema Yanga app kwa zile app bora Tanzania, zile app tano naweza nikasema au tatu, sisi ni miongoni mwao. Kwa sababu umeona juzi Yanga app pia ni connections ya Yanga TV. Umeona kwenye statistics ambazo zimetoka kwenye michezo tuko namba 5 kwa ajili ya, kwa maana ya Yanga TV. Ni ngumu sana kwa taasisi ambayo inadili na taarifa za upande mmoja kuweza kucompete na taasisi ambazo zinadili na taarifa tofauti tofauti. Lakini tumeweza kushindana na nyie vijana wa online kwa sababu gani? Kwa sababu tuna Alwata na ambaye ametoka huko kwenu. Kuna Privaldinho ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye account za Instagram. Kuna Ali Kamwe aliyekuwa mchambuzi namba moja Tanzania naweza nikasema. Kwa hivi vichwa tukakuta wale vijana ambao walikuwepo Yanga ambao walifanya kazi kubwa, tumeungana tumeweza kutengeneza kina, ndio maana tumeweza kuwapa challenge. Kwa hiyo vijana mnapaswa kujua kwamba mnapofanya vizuri pia mnatupa sisi challenge, kwa sababu ile hamu ya kushindana. Najua leo hii nataka nishindane na Mpenja kwa sababu Alwatan kuna vitu ambavyo alivi-initiate akiwa Mpenja. Anavijua kwamba nilifanya hivi nikiwa Mpenja vikakuza brand yetu ya Mpenja. Nilifanya hivi nikiwa na Ayoma ikakuza brand ya Ayoma. Kwa hiyo naamini kwamba kwa maana ya kukua kwa application yetu, kukua kwa mitandao ya kijamii kumeweza pia kutufanya sisi tuwe sehemu ya wale watu ambao tunachacha kutaka kufanikiwa na kushinda. Kwa hiyo sasa hivi sisi hatutoi tu huduma, tunashindana pia. Kwa katika kushindana lazima tubuni, tuwe wabunifu, tuumize vichwa ili tuweze kufikia matarajio na malengo ya klabu na kuweza kuwahudumia wananchi.
Mkuu wa kitengo cha digital cha Young Africans, zungumza na mashabiki Kwa Jumatano kuhakikisha uwanja unakuwa full house kama matarajio ya watu wengi ambao wanatamani kuona.
Na mimi nitakuwa narudia, rai yangu ni ile ile. Kwa Mkapa kutakuwa na full shangwe, kutakuwa na pira sukari, lakini muhimu ni siku ya wanawake duniani. Natamani yule mwanamke ambaye unampenda uje umpatie ile vibe la full shangwe, ile sukari ile ya football ya Tanzania, umlete aje ashuhudie hiyo vibe. Ukija na mpenzi wako, mama yako, dada yako, kaka yako, nini, shangazi yako, mwingine nani, BFF, sijui crush, yoyote yule. Kuna mdada pengine, afu inaweza ikawa tricky kwa vijana.
Mpangaji mwenzio
Naomba niwape trick. Unawezekana kuna mdada unampenda, si ndio baba? Usizunguke sana, unajua ile vibe lile pale, wakati anashangilia ukimlipia ticket, anaweza akashangilia ukakuta kwa bahati mbaya hey, kakukumbatia pale pale, mkaanza kwa ina namna yake. Unaweza ukaja pale uwanjani ikawa sehemu ya kuanzisha mahusiano ambayo ulikuwa unatamani kuanzisha, kwa sababu ile pira sukari ile ashawezi kukatalia, ana kukataliaje?
ugali hautakuwepo.
Ugali muhimu, kwa sababu ule ugali wachezaji watakula ili wapate nguvu. Kwa hiyo kila akipata nguvu, kila anachopatia sisi ndio sukari yenyewe. Aha.
Sawa, asante sana.